Hata manabii ambao waliishi katika maisha ya dunia nao waliishi katika mifumo ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unapomsoma Yahya unakutana na aya Mungu anasema wasalamu na alaihi yauma wulida wa yauma yamutu wa yauma yub'athu hayya. Unapomsoma Nabii Isa alayhi salam, naye aliishi katika jina la salam aliposema wasalamun alayya yauma ulitu wa yauma amutu wa yauma ub'athu hayya. Waliishi katika neno salam. Lakini wafasiri wanasema hii salam walau rufia ila samai, lau kama itachukuliwa kisha itapelekwa katika mbingu, lakana kamaran munira, mbingu zote zitabadilika, unazoziona zitakuwa zinatoa anga kama mwezi wa ile mwezi 14. Wakasema walau sakata ala al-ardhi, lau salamu itateremshwa katika ardhi, lakasaha sundusun wa harira, ardhi itabadilika itakuwa kama nguo za peponi. Wakasema walau muzijat bima'il bihari, ukaichukua neno salamu ukaichanganya katika maji ya bahari mil'an, yaliyokuwa maji yale ya chumvi sana, basi yale maji yatabadilika, yatakuwa udbatan furatan salsabila. Yale maji yatabadilika, yatakuwa matamu kama mto mmoja kutoka peponi. Lakini salamu yenyewe Waislamu, unapoitamka salamu unapata thawabu ngapi? 30. Yani ukamilifu wa salamu ni thawabu 30. Yani we Mungu kwa kujalia jinsi zile neema za thawabu zinavyokuja, wallahi ukienda motoni wewe ni bonge la bwege. Unaendaje motoni wakati thawabu zipo bure bure? Yani Mungu hataki si twende motoni, tukienda wewe bwege. Kwa sababu ukifanya jema moja thawabu ngapi mabwana? Sheikh Juma ngapi? 10. Jema moja 10. Na ovu moja dhambi moja. 10 toa moja unabakiwa na ngapi? 9 unacheza nayo. Lakini Mtume anakwambia ukifanya ovu fatisha jema, tamua linafuta. Wewe unaendaje motoni? Wewe bwege. Wallahi wewe bwege. Ukitoka hapa ukisema mimi naenda kuzini, alafu ukagaili njiani, huandikiwi dhambi na unapata thawabu. Wewe unaonaje? Unaenda motoni? Wewe utakuwa bonge la bwege katika dunia. Ukiona takataka njiani ukiondoa tu sadaka. Ukimwona Dr. Sule ukimtabasia mkucheka sadaka. So unaendaje motoni? Au moto mia unihusu. Au moto mia hapana. Siwezi kwanza kwenda motoni, nitakwendaje kwa jinsia hiyo? Kama 10 toa moja na bakia 9. Naendaje motoni? Nitakuwa bwege basi mimi katika maisha yangu. Lakini ukiamka asubuhi ukisema mimi nawatolea salamu watu 10, thawabu 300. Na wawai 10 tu asubuhi, mimi 10 nitawatolea salamu 300. Lakini yenyewe salamu yenu mambo fresh, inakuwaje? Poa. Ishe upate chochote? Allah upate kitu hii. Kama kawa, kama kawa. Yani salamu za wauni ndio zimeingia kwetu sasa hivi. Mawauni wana salamu zao, ukikutana nao, oya vipi fresh fresh, hata uelewi. Na maisha tunayokwenda nayo wauni sasa hivi watazika wenyewe makaburini. Wauni wana maana? Hawana maana kaka. Baada ya miaka miwili wauni wanazika mashehe, hatuna nafasi. Nilienda kuzika sehemu moja Charambe hapa. Kuna mshikaji mmoja kafa, anaenda bichi, sijui gari limefanya fanya hivi, wenyewe wanaita kuchola, kaenda hivi hajarudi kafa. Basi unaambiwa nyumbani kwao kama kule kwenye miti ndo kuna makaburi, tumekuja kuzika. Wanasema mwana kafa kishujaa, lazima azikwe kishujaa. Wale wanaume walipiga magoti hapa, jeneza linabebwa kwa magoti mpaka makaburini. Dokta, unazika kofia yako umeshika hivi namba zote hey, kwa bangi. Famasi ni kila sura ukiitazama hapa leo atoke mtu hapa. Mimi ndo shehe nimeingia kaburini.
Nimechelewa kama dakika 5, mvua ilikuwa inanyesha. Sasa kila kekareli ile, kila ni kekareli inaporonyoka. Muuni kainua saa, kainua ile shuka. Oya, kuna mtu anasumbua. Eti tumekaa muda mrefu ndo anauliza kuna mtu anasumbua. Sasa ndani ya kaburi. Hawaoni, hawana maana hata kidogo. Wallahi hawana maana. Kabisa, hawana maana. Sasa tumemaliza kuzika, tushasoma ile talakini, tushaipiga tayari. Tunataka tuondoke, bado tunazagaa. Muuni mmoja akasimama anasema, mwana kaza wako wawili. Mwana kaza wako wawili ndo nini? Karudia tena, mwana kaza wako wawili. Mimi sielewi. Nikamuuliza, bwana huyu anaposema kaza wako wawili anakusudia nini? Kaambia shehe huyu anamwambia mwenzie au malaika wa adhabu wako wawili hawakazie. Eti malaika wa adhabu asimwambie kitu eti. Hiyo inawezekana vipi masela nye mtatua nye? Sasa leo masela salamu zinaingia kwetu fresh fresh. Au mtu anapigwa salamu anaanza tu halo, anapiga simu halo halo. Hii sio salamu ya Kiislamu. Halo imetokana na mgunduzi wa simu anaitwa Michael Graham Bell. Aligundua simu mnamo mwaka 1876. Simu ambayo ilikuwa na uzito wa nusu kilo, lakini ilikuwa na uwezo wa kufanya kazi ndani ya masaa mawili, lakini ilikuwa inachajiwa kwa siku nzima. Yani siku nzima inalala ndani ya chaji, lakini ina uwezo wa kukaa na chaji kwa kuzungumza masaa mawili, lakini ujazo wa simu ile ulikuwa ni nusu kilo. Wakati anajaribu kwamba simu inafanya kazi, alikuwa na mke wake anaitwa Halo. Akamwambia nenda mita fulani. Alipokwenda akaweka simu katika sikio, ndo kawa anamwita mke wake Halo, Halo, Halo. Halo ni jina la mwanamke, demu wa mtu. Na wewe na akili zako unapiga simu unaanza halo halo, huyo demu wa mtu bwege wewe. Mi ukiniita halo na kutukana, mi sio demu wako, mpumbavu wewe. Allah inakwambia. Nyote hapa mnasema halo halo au hamsemi? Mnajua manake nishakwambieni halo ni jina la demu wa mtu. Mwanamume mzima unaitwa halo, unaitikia naam. So, ni Mtume Muhammad. Leo nimeambiwa nitoe salamu, lakini kesho patachimbika, tuseme inshallah. Tunaye hapa Sharifu Salim Muqaddas, mtoto wa Kimakonde, wasiojua Kiswahili vizuri. Wa Makonde anajua Kiswahili, kuna uchawi kwao hawa. Hawa kina Salim huko Makondeni kuna uchawi. Kuna Makonde mmoja alitoka pale Mtwara na baskeli yake akavuka mto Ruvu akaenda Msumbiji kwa ajili ya kutibia kule. Akakusanya kijiji, mi bingwa. Kwamba unaweza uchawi wewe? Kwamba mi bingwa. Fanya basi tukio moja. Kulikuwa na mwembe mbichi aliunyoshea kidole. Bwana, ule mwembe ulikauka pale pale. Watu wote wakashangaa. Alitokea mtoto kama miaka 7. Akamwambia babu, najitahidi lakini fumba macho. Asi ndo akafumba yule mzee, fumbua. Alipofumbua akajikuta chumbani kwake Mtwara ndani na baskeli kaacha kule. Arudi wapi? Tena huyo mtoto tuna miaka 7, hawa kwao hatari. Kwa hiyo tunaye hapa Makonde Sharif Salim, ye bingwa wa dua huyu bwana, tusemeni inshallah. Mdogo wangu alhamdulillah, kwenye dua ujue tuko tofauti. Mi dua nitakudanganya bure, wala usipate tabu. Wala usijinani ukasema Sheikh Shafi niombee dua, ukiniuzi sana nitakuandikia kul wallahu ukanywe. Lakini sijui kabisa dua wenyewe. Hawa ndio watu wa dua. Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu siku ya salamu, naomba nimsimamishe mdogo wangu Sharif Salim.